La kutatua mizozo ya vyama vya kisiasa limebatilisha uamuzi wa chama cha United Democratic Alliance wa kumfurusha aliyekuwa seneta maalum Gloria Orwoba kwa madai ya utovu wa nidhamu katika uamuzi wao Jumatano. Wanachama wa jopo hilo walisema kuwa walibaini kwamba sheria na kanuni hitajika hazikuzingatiwa wakati wa kufikiwa kwa adhabu hiyo. Wakati huo huo, Consolata Nabwire Wakwabubi aliyeteuliwa kujaza nafasi ya Orwoba katika seneti jana aliapishwa rasmi. Bi Nabwire anayetoka eneo bunge la Kimilili, kaunti ya Bungoma, alilishwa kiapo saa 8:30 alasiri katika kikao maalum cha seneti. Chama cha UDA kilimtimua Orwoba mnamo Mei 19 baada ya kamati yake ya nidhamu kumpata Orwoba na hatia ya kushiriki mienendo mibaya na kukiuka sheria na kanuni za chama hicho. Aidha, kamati hiyo ilimpata na kosa la utovu wa heshima na uaminifu, ikitaja hatua yake ya kumuunga mkono alikuwa waziri wa usalama Fred Matiang'i, ambaye sasa ametangaza azma ya kumpinga Rais William Ruto katika uchaguzi wa urais wa mwaka 2027.